Umetazama mechi na tumeishuhudia tukiwa wote. Unadhani kipi ambacho Simba kimewakwamisha katika mchezo huu wa leo, na ikiwa wao ndio walikuwa wa kwanza kupata bao la mapema likifungwa na Kapteni Mohamed Hussein Tshabalala?
Kwanza hali ya yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumecheza mchezo salama salmini na mchezo haukuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri. Simba alicheza vizuri, mbinu zilikuwa nzuri. Sema sivyokuwa bahati kwa sababu football ni mchezo wa aina tatu, kuna kufunga, kudraw au kushinda. Kwa sisi leo tumefungwa, lakini tumeona sababu magoli yote yalikuwa ni deflection za kujifunga yenyewe. La kwanza amejifunga Braza Kiamza, la pili Shomari Kapombe amempelekea direction tofauti na kipa Kamara, lakini ule mpira alikuwa anaufunga, mechi ingeenda hata na draw. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpira mzuri na ile timu ni sio timu mbaya, ni timu nzuri ukiangalia iko nyumbani. Kwa hiyo mechi hizi za CAF Champions League au CAF Confederation Cup huwa watu wengi wanatumia nafasi ya nyumbani. Kwa hiyo ukiwa mgeni either upate draw au ukidominate vizuri ushinde. Kwa hiyo Simba leo hakupata pointi, lakini sio kitu cha kushangaza kwa sababu Simba ilishatokea hivyo mara nyingi na kukosa pointi na alishinda, alishaifungwa goli 5 na Al Ahly akaja akafungwa 5 na AS Vita Club, lakini robo finali alifika Simba Sports Club kwa sababu waliweza kutumia pointi 9 za nyumbani zikaweza kumfanya qualified kuvuka kwenda quarter final. Na pia the same ameanza kutumia mechi ya nyumbani dhidi ya Bravo de Marquis na ana mechi nyingine na CX Vaccine anacheza mnamo tarehe 15. Kwa hiyo mechi lazima Simba ajipange, aitumie vizuri kupata alama 3. Lakini naiona Simba kuongoza kundi hili kwa sababu bado inaelekea vizuri, kwa sababu Constantine atakuja hapa akilala na Vaccine ni pointi 9, akienda nao kwa Bravo akijitahidi draw au akishinda anakuwa yuko juu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kundi zuri.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, sababu Simba tumeona katika kumiliki mpira kipindi cha pili, Simba amecheza mpira, unakwambia amecheza mpira mkubwa mno, na wapo ambao wanakuambia kwamba wamekufa kiume. Sasa kuna makosa ambayo yanazungumzwa kwa wachezaji wa Simba, makosa ya mchezaji mmoja mmoja, inaelezwa ndio kwamba imeikosesha Simba kukosa matokeo ya ushindi ama sare ambayo ni muhimu kwao katika mchezo huu wa leo. Umeyaona hayo makosa ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba leo?
Ya makosa nimeona mchezaji mmoja mmoja wa Simba, especially kwa Jean Charles Ahoua. Charles Ahoua leo kuwa na mchezo mzuri, na ukiangalia japo alitoa pasi ya assist, lakini mchezo kwake haukuwa mzuri kutokana na unamwangalia alikuwa anapoteza mipira mingi. Alafu yuko slow. Unajua namba 10 kama namba 10 lazima uchangamke. Alafu katika mashindano hayo lazima uwe machachari, uwe una mwendo. Kwa hiyo leo alikuwa yuko slow sana. Sijajua kwamba ameamka vibaya katika gemu, lakini kwa ile nafasi yake na vile anavyocheza itatupa ugumu sana sisi katika hizi mechi za CAF Confederation Cup kushinda aliyakuwa kama ataendelea kucheza mchezo huu. Mechi za ufundi tunawasaa kwamba wabadilike, wambadilishe yule mtu awe na spidi. Kama ni mazoezi anafanya, wamuongezee kidogo dakika walau 30 au 45 kwa mazoezi ya ziada ambayo ataweza kumfanya yeye awe mwepesi zaidi na awe na kasi. Unajua Faisali anakuja, na Faisali ni mchezaji ambaye ana kasi na ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, na maeneo kama yale umkuti akawa ni slow. Kwa hiyo na namba moja.
Namba moja.
Kwa hiyo sasa yeye uslow wake ukiendelea atafanya Faisali apate namba au yeye atolewe namba 10 acheze pembeni. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba leo katika mtu ambaye kidogo aliangusha Simba ni Charles Ahoua kuweza kucreate nafasi kusababisha Leonel Ateba aonekane, kwa sababu Ateba muda mwingi alikuwa na mabeki juu, hakupata penetration pass wala assist za kuweza kufanya nini kuwasumbua timu pinzani. Na unaona muda mwingi alikuwa anacheza pembeni, japo kuwa alikuwa ni roller player muda wote anaonekana sehemu moja, lakini alikuwa na kuna muda yani alikuwa anashuka chini, kuna muda anapoteza mipira pasi na sababu, kuna muda alikuwa yani yuko slow. Yani mbali na matukio yeye yuko slow. Kwa hiyo anatakiwa achangamke kidogo, awe anaendana na ile kasi ya nini ya wachezaji wenzake kidogo, wapate nafasi ya kufanyaje, kucreate nafasi. Lakini kwa namna hii michuano tunapaswa Tunapopata nafasi tuzitumie. Ikiwa unapata nafasi uitumie, maana yake unakuja kuadhibiwa. The same umeona kwamba sisi tulipata nafasi moja tukaitumia, hatukupata nafasi nyingine. Wenzetu wamepata nafasi mbili ambao deflection kwetu sisi wameweza kupata point 3 na goli 2. Kwa hiyo niseme tu kwamba Jean Charles Ahoua kwa leo ameiangusha Simba Sports Club.
So Charles Ahoua leo amewaangusha mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, lakini pia hata Tanzania, kwa sababu Simba ilikuwa inawakilisha nchi. MVP wa ligi ya Ivory Coast leo amewaangusha wana Simba.
Ya amewaangusha kutokana na kama nilivyosema, zile the way recruit yake leo, work rate yake ilikuwa ni ndogo, haikuwa na ule kama ninavyomzoea Jean Charles Ahoua amechangamka. Mechi kama hiyo Al Ahli Tripoli alikuwa amechangamka, mechi nyingine zile za Premier League, lakini sijajua hali ya hewa au climate condition pia imesababisha au vipi, japo kuwa mechi ilikuwa na mvua, lakini leo ile work rate yake ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo kidogo kazini kwake hakukuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tujiandae tu kwa mechi ijayo, na timu imecheza vizuri, Fadlu amepanga kikosi vizuri, timu imeonekana ikiprocess mpira na pia imeonekana watu walishangaa kutokana na zile viungo walijaa wingi kutokana na mbinu, lakini tuli maintain mchezo vizuri. Lakini sijajua kwa upande wa Mavambo hana tatizo gani, either ni mgonjwa au ni vipi, nao pia watufahamishe wana Simba tufahamu, ila Mavambo ni mchezaji ambaye anatakiwa aanze ili kuweza kuangalia kwamba mchezo unakuwaje. Waona yeye alipoingia kidogo timu ilipush ikawa inaenda mbele na timu ilikuwa inajitahidi kutengeneza nafasi. Tuangalie kwa upande wa Mavambo na upande pia wa Kagoma, hilo swala limekaaje ili mechi ijayo tusiweze kufanya makosa, kwa sababu pia ile Mpanzu Kibisawala atakuwepo na kama sijakosea pia Faisal Salum itakuwa mambo yake kama amekaa vizuri, pia anaweza akatumbukia katika mechi nyingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuutumie hii nafasi hii kwa uzuri ili tuweze tukufanyaje kuwin hizo mechi zilizobaki.
So, unataka kusema kwamba Simba leo mmekufa kiume,
Yeah, tumekufa kiume kwa sababu ni on goal.
mnyama kafa kiume.
Ni on goal alafu ni kawaida, alafu mechi zile tunazicheza kawaida, Simba ni kawaida, alafu sisi hatuoni kitu cha ajabu.
Kufungwa ni kufungwa tu ndugu yangu.
Kwa sababu watu tunacheka watani zetu kutokana na yeye ameruhusu kufungwa nyumbani, amekufa ugenini, lakini ile ya ugenini haikuwa watu wamewacheka sana kwa sababu ni kawaida. Lakini ile ya nyumbani ndio imewafanya watu mpaka kuona nyuma mwiko wamefanyaje, wamepoteza. Lakini sisi all in all kwamba statistics ziko vizuri, nyumbani tuna pointi 3, ugenini sawa. Kwa hiyo tukija tukicheza mechi zetu za nyumbani vizuri, kama ukiangalia kwenye kupigia hesabu msimu uliopita tulifungwa na Wydad, unaelewa, kwao, tukatoka draw hapa nyumbani na ASEC Mimosas, lakini Jwaneng Galaxy tukatoka na draw, lakini hatukuchezea bahati. Wydad tukaja tukamfunga na nani huyu Galaxy ya ikawa tuna pointi zile za draw na tuna pointi ikawa ni 9, lakini tukaangalia ile home and away back to back, nani alimpiga Wydad? Tulimpiga goli 2. Kwa hiyo tukafaidika vile tukapita, japokuwa wote tulikuwa na pointi zilizofanana. Kwa hiyo hii michezo ni kucheza na technique, kucheza vizuri, na nyumbani usiruhusu kwamba mtu akufunge uweze kushinda. Kama unavyoona Bravos tumemfunga kwao, ameshinda goli 3-2. Sisi tukienda kwao tujitutumue, whether tupate draw au tumfunge kabisa, ili tuweze kuonyesha nini, kuonyesha ule ukubwa wetu. Kwa hiyo na imani Simba katika lile kundi hakuna timu ambayo itakayokuja kumbabaisha na aweza robo final, hiyo ni uhakika.
Nadhani kipi kifanyike kwa Simba hii ambayo umeshaiona katika michezo hii miwili ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Kipi kifanyike?
Cha kufanyika ni kwamba wachezaji wanapaswa wanapopata nafasi wazitumie, team rec ile nini hard working ionyeshwe, na wawe wanajituma sana, kwa sababu hii michuano hatuchezi na Namungo, hatuchezi na Tabora, hatuchezi na Singida. Tunacheza na timu ambazo wao pia wamewekeza mataifa yao wanawategemea. Kwa hiyo maana yake kama mataifa yanawategemea, tunatakiwa tujitutumue. Tuwekeze nguvu zetu na tunapopata nafasi tuitumie. Kocha Fadlu ni kocha mkubwa sana, ni kocha mzuri. Nimeona mbinu wa leo, kikosi kilichopangwa, mtu angezania Simba angecheza vibaya, lakini kacheza vizuri, ame maintain vizuri, backline yote ilikuwa ni nzuri, inacheza vizuri. Tuongeze tu ule wepesi wa wachezaji, alafu tuwe na kasi. Unajua mpira ni kasi. Wale jamaa walitubabaisha baada ya kupata ile goli moja, wakatupiga pressure, Tukajikuta tunafanyaje, lakini tulivyotuliza mpira nao tukawapelekea moto wa maana, wao pia wenyewe wangefanyaje, wangeogopa wakarudi nyuma. Lakini tusiwe na uofu na pia tuongeze ile kasi ya nini ya uchezaji. Tunapopata nafasi ni moja ni mbili, tuzitumie consecutively ili tuweze kupata magoli mengi. Ukimpata mtu kakaa kwenye mfumo, mpige mtu chuma tano ili uende mbele. Malengo yetu sisi ni kufika juu, sio kuishia hizi hatua za robo.
Mpira wa leo wa Yanga, wa jana wa Yanga na wa leo wa Simba, kweli nataka kusema kwamba Simba leo imecheza vizuri kuliko hata Tanzania Young Africans.
Ya, ndio maana nikakwambiaje Simba amecheza vizuri, hakucheza vibaya. Magoli ya Simba ni magoli ya yani kujifunga, yani ni ule mistake ndogo ambazo ilipigwa kona, mpira ule anataka kutuliza, ameelekea upande wa goli lake, kipa alikuwa kateleza, tukajifunga. Mpira nao umepigwa direct, ilikuwa kipa anyake, Kapombe kapeleka mguu, tukajifunga. Maana yake sio magoli ya kutengenezwa zile mtu katengeneza nafasi, unaona kabisa inapigwa pasi kutoka nyuma hivi, kumetengenezwa nafasi kama wale jana nyuma mwiko walivyofungwa, ilipigwa pasi nini faulu, mtu akapiga kichwa ya pili, kipa katoka, imeguswa, imepigwa nini. Kwa hiyo sisi tulicheza mpira mzuri. Alafu wenzetu jana walitucheka kipindi kile tunacheza na Al Tripoli hatuna on target, lakini wao jana wametoka bila on target yoyote. Ujue hizi ndio mechi za nini za kimataifa. Simba leo amepata on target na ameshambulia na amecheza vizuri, sema tu haikuwa bahati, na Waarabu kama hivyo washapata goli lazima walalelale wapoteze muda, lakini wale tuna, yani kwa ule mpira waliocheza, wakija hapa Lupaso hawatoki, tuna pointi zetu tena tatu. Wakija wale Faksini tuna pointi zetu tatu, tisa muhimu, na tukienda kwa wale Faksini tunakufa nao, na hawa nani hawa Bravos de Baquis tunakufa nao. Maana yake Simba hapo anajiwekea rate nzuri ya kuwa namba 1 katika kundi ili aweze kupata timu wa yoyote ambaye itakaweza kumfanya aweze kufuzu kwenda nusu finali.
Bwana Lauzinho, shukrani.
Asante sana.